Bwana wewe, watu wangu wa nguvu, kama kawaida, mimi nakwenda kwa jina Kaka J na hii ni Kaka J TV. Tunapiga mziki, tunapiga talanta na pale pale tunaingia kwenye street ili kuweza kujua inakuwaje pale ndani na kuweza kutambulisha watu ambao kwa kweli wanaingia kwenye mziki kwa mara ya kwanza, watu ambao kwa kweli wana talanta na pale pale tuweze kujua streets zinaendaje. Lakini kabla, kama unashuku, basi ingia pale kwenye mtandao wa YouTube na uweze kusubscribe ndani ya channel kubwa sana ambayo inakwenda kwa jina Kaka J TV, au sio? Mambo vipi mtu wangu?
Uko fiti bro, fresh.
Mazee, leo nimekuwa kwenye street hapa hivi na nimepatana na kiongozi fulani hapa hivi katika mtaa wa Kwa Ndege ambaye anakwenda kwa jina lipi eti?
Abdirahman.
Unasema?
Abdirahman. Naitwa Abdirahman Obiri.
So leo nimekupata kwenye shughuli mzima hapa ndani na nimeona kwamba kazi ambayo unaipiga kwa kweli, nasema kwamba tuweze kuingia ndani na kuweza kusafisha streets kwa kweli kwa mpigo tena sana.
Street lazima isafishwe. Na hiyo ndio tunataka trust. Trust ndio kitu tunataka cha muhimu, trust.
Labda
Trust kwa mabeshte, trust kwa madem. Of course, hapo kwa madem kwanza hapo. Kitu ya maana sana man.
Mademu wasafishwe.
Mimi nimeheartbreakiwa bro. Nimeheartbreakiwa for so long by the way. Date zangu ziendangi sana, 5 months tumeachana, 2 months tumeachana. Mimi hufanya loyalty test peke yangu by the way, niambie demu yangu leta simu, chukua yangu, tukae the whole day. Lakini sasa kenye itatukosanisha ni hiyo simu. Hiyo simu.
Simu ndio imeharibu shughuli mzima.
Simu ndio inabeba kila kitu. Simu ndio kila kitu by the way. Simu ndio inabeba kila kitu.
Umekaa kwa huu mtaa kwa muda mrefu sana.
Nimekaa mwaka 2.
Je, labda katika shughuli mzima ya mahusiano na mambo mazima na mapenzi, unasema kwamba ni kipi ambacho kinakukera sana unapoishi katika mtaa huu?
Mapenzi ndugu yangu. Mapenzi. Mapenzi.
Labda tupe kisa, labda kuna nini kimewahi happen hapa hivi ukakasirika sana.
Wah. Subhanallah. Ndugu yangu, mambo marefu sana wallahi billahi.
Simulia kidogo tusikie, wana mtazamaji wangu labda anapenda kujua mtaa wa Kwa Ndege umechafuka hadi wapi, ndio tujue kuna tuna standard vipi.
Kumechafuka ndugu yangu. Ukisikia nimekwambia kumechafuka, kumechafuka. Mimi sasa si date ndugu yangu. Si date. I don't date at all.
Mbona uliamua kuishi hivyo hivyo?
Heartbreaks.
Ya kwanza ilikuwaje, labda uweze kutuambia?
Heartbreaks. Na heartbreaks inakuanga wapi? Unajua mwanamke akikutusi, hii haina shida. Mwanamke akikucheza, shida ipo kubwa sana. Mwanamke akupiga kofi, hapa hamna shida. Lakini kuchezwa ndugu yangu, tafash, tafash, tafash. Tafash. Wallahi billahi.
Heartbreak yako ya kwanza ilikuwaje eti?
Ndugu yangu mimi nimewahi beshte yangu anakula demu yangu, wallahi billahi. Beshte yangu, best friend by the way, best friend.
Mchana usiku?
Ai, usiku demu yangu ametoka kwangu akaenda kule kwa beshte yangu. Mimi nikamfuata, kufuatilia, nikamfuatilia, nikamfuatilia kwenda pale mimi nawapata. Nawapata wako kitandani ati wamekaa. Bro, demu yangu anafanya nini kwa kitanda kama amekaa na mwanaume?
Na ni best yako kabisa.
Na ni best yangu.
Ikakuwaje?
Kwa kitanda ya huyo mwanaume anafanya nini? That was the last heartbreak I had. There comes, I had one lady by the way. After that heartbreak, huyo mwingine pia akani heartbreak. Mimi nafupisha fupisha tu, kwa sifai kuambia mambo marefu. Juu pia mimi sina time kwa mambo mengi pia nataka kutekeleza.
Mambo mengi.
Ndugu yangu, wanawake ni wabaya. Nacheki, mimi sijai heartbreak mtu by the way. Mimi nataka trust. I'm always faithful to all my relationship. But ladies wananiangushaga. Wacha niseme, wananiangushanga by the way. Wananiangushaga. Na ukiona mwanaume anacheza, ana sababu zake za kucheza.
Ya kwanza
Lakini sababu zake za kucheza ni kuchezwa kwanza.
ukicheza unacheza.
Unacheki? Ukicheza unachezwa.
Wewe unaamini kwamba ukichezwa unastahili kucheza pia?
Unacheki? Mimi siamini hiyo. Lakini msilaumu mwanaume anacheza, au mamanzi ndio wabaya ndugu yangu. Si wanaume kama mimi ni polygamous. Mimi naweza oa bibi hata watano, lakini mimi nataka mmoja. Unacheki? Naweza oa bibi hata wazee, hata 10, lakini nataka mmoja.
Kitaka.
I'm polygamous person. I'm a Muslim, I can marry, I'm allowed, I'm not a Christian. So point inakujanga wakati mtu ana nini, ushateka huyu dem, si ndio? Kidogo kidogo, kidogo kidogo, mmekuja mmekosana. Kidogo kidogo mnarudiana, mnakosana mkirudiana. Yaani mnasolve, alafu kesho unasikia ingine, kesho kutwa utasikia ingine, kesho kutwa utasikia ingine, unaona?
Umeniambia kwamba beshte yako walikufanyia makeke kwa mrembo wako.
Mabaya walai bilahi, mabaya, mabaya.
Mlipatana mkazungumza?
Sikupigana na yeye, dem mwenyewe tulikerana na yeye vibaya sana, nikampiga kofi na nikamwacha hapo.
Ukaondokea kabisa kabisa.
Dem alitoka Umoja kuja kunitembelea huko.
Kisha akaenda kwa beshte yake usiku huo.
Usiku huo huo.
Labda kuna kitu ambacho huko unatekeleza labda.
Alienda, mimi nilitoka. Alisema kuna business wanaenda kupiga pamoja. Biashara gani? Nilikuwa na yeye akitoka. Lakini best yangu anazoeana. Wamezoeana by the way. Mimi mtu wa ndom na best yangu pia huuza ndom.
Ndio.
So huyo na dada yangu pia huchoma ndom. So alikuja kwa nyumba, wakatoka wakienda, unacheki. That was the last girlfriend I had. The other one is just ina flow tu hivi, sijui anataka nini, sijui nini, lakini bado ni malaya.
Wanakuacha kabisa, ni malaya malaya.
Malaya. So sahii nangoja tu Mungu tu ashukishe yule wa ukweli, unaona? Yule wa ukweli. Lakini napenda kazi yenu pia ndugu yangu.
Ukimwamini Allah wanasema kwamba atakuletea mshikaji.
Ni Mungu atashusha.
Labda ninataka utizame kamera pale upe wale wanadada warning ya mwisho yani kabisa.
Mungu atashusha. Warning yangu kwa wanadada ni, naomba wanasikiza. Warning yangu kwa wanadada ni mpende mtu wako mmoja. It is not even a warning. I'm trying to help. Warning ni kuna ukimwi, kuna STIs.
Kuna kaswende.
Na hizi kaswende zinapatikanaje? Zinapatikanaje? Ukicheza cheza, si ndio? So usipocheza hizi kaswende utaipata? Hizi maukimwi, ugonjwa ugonjwa hizo zote za utaipata, hizo ma STIs utaipata bro?
Huwezi?
Huwezi pata. Unapata mtu amecheza hapa, ako huko. Lakini tuaminiane manze. Mademu wote tafadhalini. Tafadhalini. Amini chali yako. And it's a warning. Amini chali yako, chali yako akuamini na mpendane. Shughuli run too smooth manze.
Mambo iko sambamba.
Mambo iko sambamba.
Kwa zile familia ambazo zina watu wanachitiana sana sana, usikia kwamba mwanamke amechiti na watchman na amechiti na caretaker pale.
Tunajaribu kujenga familia. Walai bilai.
Ungesema nini kwa usu?
Hizo zinakuaga, hata mimi nimeshuhudia bro. Ni kubaya. Cheating iko bro, lakini sasa street lazima isafishwe bro. Kila mtu akae fresh.
Fresh.
Kila mtu akae fresh, ujue hata mwenyewe ukitembea usiogope, unacheki ati yule best si ni demu yake yule alipita na yule mse. Ati yule best si ndio yule chali yake amepita na yule demu mwingine. Mbona watu wasiaminiane kwa relationship? Why? Why?
Ndio swali ambalo tunazidi kujiuliza sisi kama wana vijana wadogo tu hapa kwenye mtaa, au sio?
Mimi nimeumia sana bro. Hata hiyo swali bado najiuliza na bado natafuta jibu. Wallahi billahi.
Asante sana kwa muda wako bwana.
Asante bro.
Tunashukuru sana kwa kuweza kuhimiza wanadada pale nyumbani na kuweza kujumuisha vijana kwa jumla kwamba waweze kuwa faithful, au sio?
Watu wakuwe faithful manze. Faithful. We should have a faithful life.
Au sio?
Na nikimaanisha faithful life, faithful life inamaanisha hadi kwa wanaume. Wanaume best, best na best. Yaani wewe ni best yangu, si ndio? Trust kama yuko. Wewe ni kuna faa kuwa na uhusiano yote.
Hamna.
Kama hiyo trust haiko, kama hiyo faithfulness haiko, kunafaa kuwa na uhusiano yote? Hamna.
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 Basi ndio hivyo, naona kwamba mwelekezi wangu ananiambia kwamba mida haipo nasi. Kumbuka kwamba ni Kaka J TV, mimi nakwenda kwa jina Kaka J, na hapa ndani tutafanya mambo kikweli ili kuweza kuletea taarifa, habari na pale pale masuala kama haya kwenye mitaa, au sio?
Oya. Fanya loyalty test.
Shukran sana.
Sawa.
Alright.
Nashukuru pia ndugu.
Wazi wazi.